Because I'm talking about my Savior. Has he made a way for anybody in the house? I want you to sing it with everything you got. There's no God like. Come on, say it. Come on, say it. Oh, no, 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 no. There's no God like. Come on, say it. Sing it for yourself. No God like. Come on. There's no God like. Everybody say, has he been good to you? Did he bring you through? He reigns forever. No God like, no God like. Oh, I need some praise to say, come on. There's no God like. Say, come on, say, come on, say. Has he made a way? Made a way out of no way. Ooh, yeah. There's no God like. Now come on, now come on. Now if you love him, clap your hands. Come
Yes, ni Jumamosi nyingine tena ya leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2024. Karibu kwenye kipindi chetu cha Turudi Eden. Leo tutakuwa tunaongelea ishu kubwa ya afya ya akili. Tumekuwa hivi sasa imekuwa ni tatizo kubwa sana. Umekuwa ukijikuta kama unawaza kitu fulani haufanyi, familia inajaribu kufanya, vijana, mtoto, ndugu, jamaa anapanga kufanya kitu hafanyi. Mtu anajua kabisa anafanya kitu fulani sio sahihi, lakini anahisi labda ni bahati mbaya, lakini kumbe hili tatizo linachangiwa sana na ishu ya afya. Unapanga akili zipo scattered, na tuko hapa na Dr. Kokuhirwa Makanshu kwa ajili ya kutuongoza. Kabla ya kwanza kipindi chetu cha leo, ningependa kwanza kushukuru Mungu na kushukuru kwa kutupa nguvu ya kutufikisha mahali hapa. Tunakushukuru Mungu kwa kuweza kutujalia afya na nguvu ya kuweza kuongoza kipindi hiki mahali hapa. Tunakushukuru kwa kuweza kuwa nasi, kwa kutupa maarifa haya. Tunabariki wale wote ambao wanaenda kusikiza kipindi hiki waweze kupata kile ambacho tumewaandalia na kiweze kuwaongoza vema katika kipindi hiki cha leo. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, endelea kuwa nasi na kipindi ndio kinaanza, Turudi Eden. Kwa hiyo utakuwa nasi kuanzia saa 11 mpaka saa 1 kamili.
Clap one more time. Come on, clap your hands. You might as well move. Don't be scared. If the Lord's been good to you, come on, clap.
Unasikiliza Mtawala Radio, duniani kama mbinguni.
Yes, ni kama tulivyoongea hapa, leo utakuwa nami ndugu mtangazaji wako Davis Katunzi, na kama kawaida kila Jumamosi tunakuwa na kipindi cha Turudi Eden. Kipindi hiki ni maalum kwa ajili ya kutuongoza katika elimu ya afya. Leo kama kawaida tunakuwa na Dr. Praxeda Makanshu, na ni bingwa wa tiba asili na mtaalamu wa tiba lishe. Naomba nimkaribishe. Karibu dokta.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Praxeda Kokuhirwa Makanshu, ni mtaalamu wa tiba lishe. Leo kipindi chetu kinatuongoza kwamba tuongelee afya ya akili. Ndugu mtangazaji, wewe ni shahidi kwamba mara nyingi ukisema afya ya akili kila mtu anafikiria mtu ambaye ni kichaa. Lakini kiuhalisia kichaa ni aina ya ugonjwa wa afya ya akili. Lakini afya ya akili kwa ujumla wake, kulingana na namna ambavyo tumeendelea kufuatilia, tumeendelea kutafiti, manake hatutafiti kwa kutumia maabara, tunatafiti kwa vitu ambavyo ni physical, tunaona. Leo nimeona tushirikishane ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kwamba hivi kuna nini?
Kuna tatizo gani sasa hivi hali tulio nayo, afya zetu ambazo tuko nazo, chanzo cha matatizo ni nini? Pamoja na vyanzo vingine, lakini kumbe chanzo kikuu ni afya ya akili. Afya ya akili kwa namna gani? Afya ya akili manake kazi ya akili, kazi ya ubongo ni namna ya ambavyo ubongo unaweza kuchakata, unavyoweza kuambiwa ukapokea, lakini pia ukaanza kutafakari, ukaanza kupembua, na mwisho wa siku ukatoa matokeo ambayo matokeo hayo yatakupeleka au uwe na afya njema au uwe na afya ambayo ni mbovu. Kwa maana hiyo, ndugu mtangazaji, sisi leo au mimi leo nimeandaa tuongelee, tupeane ABCDs za afya ya akili, lakini sio afya ya akili kwa maana ya aina ya ukichaa. Afya ya akili kwa maana ya kwa nini watu tumefika hapa kuwa na magonjwa ambayo yanasemekana yamekuwa sugu, yanasemekana hayatibiki, yanasemekana haijulikani kwa nini sasa hivi. Kwa hiyo magonjwa ya afya ya akili ni chanzo cha magonjwa mengine kwa sababu uwezo wa ubongo kuchakata na kupembua kisha kujua imekuwa ni tatizo. Na baada ya hapo nitaongelea pia kwa baadaye nitaongelea ishu ya mazoezi. Kwa hiyo leo nina vitu viwili ambavyo nimewaandalia ambavyo ni shirikishi. Ufundishaji wangu, udaktari wangu, ujuaji wangu wote ni shirikishi. Kwa sababu mimi ninajua kwamba hakuna mtu anayejua kila kitu duniani na hakuna mtu asiyejua kila kitu. Ninachofanya mimi ni hali ya kutaka akili ifanye kazi, itufikirishe mpaka mwisho wa siku tupate matokeo na majibu kwa nini tumefika hapa tulipo sasa hivi.
Yes, kama mlivyomsikia dokta, na kipindi chetu ndo kinakaribia kuanza, tuseme ndo kimeanza. Kwa hiyo hebu tuchukue dakika moja ya break fupi kidogo, afu tuanze kipindi chetu rasmi.
No. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. Kiteleza Baba unaniinua, hujanitupa wala hujanijutia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja, mara hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watampataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. You got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. You got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. Never, never, never fall in down. Always by my side, always by my side.
Unasikiliza Mtawala Radio.
That's why I never, never, never fall in down. You got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. You got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me.
Never falling down. Never, never, never falling down. Always by my side. Always by my side. That's why I never, never, never falling down.
The Mix Killer.
Hey, yeah. Yeah. Mande bakasando. Kumutima kwangu kubwa kutuka pom pom. Kulipwa kutuku pom pom. Koma vena kulichongo. Pamadalitso ya mwino funo mwela pona logo. Sakafela kumashoko. Ati vena balina sanjenje. Vena balina manjenje. Mutima wane umva manje. Ileke nini mutamande. Ati vena balina sanjenje. Vena balina manjenje. Mutima wane umva manje. Ileke nini mutamande. Yeah. Hello, shalale. I got to count my blessings, count my blessings, count my blessings, count my blessings. Hello, shalale. 'Cause I got to count my blessings, count my blessings, count my blessings. Iloke, iloke, shalale, iloke, shalale, iloke, iloke, shalale, iloke, shalale, iloke, shalale, shalale, iloke, shalale, shalale. Atikolongo chonkonpa. Kabotoloka pwanye kamo kabati pwa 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 kazuba kabalika. Olango mazilile ni Yesu weni vinila. Ati Coca-Cola ifanika na katumbua. Ati Coca-Cola ifanika na katumbua. Bena balina sanjenje, bena balina manjenje. Mutima wane umva manje. Ileke nini mutamande. Ati bena balina sanjenje, bena balina manjenje. Mutima wane umva manje. Ileke nini mutamande. Yeah. Hello, shalale. I got to count my blessings, count my blessings, count my blessings, count my blessings. Hello, shalale. 'Cause I got to count my blessings, count my blessings, count my blessings. Iloke, iloke, shalale, iloke, shalale, iloke, iloke, shalale, iloke, shalale, iloke, iloke, shalale,
Yes, ndugu wasikilizaji wetu hapa Mtawala Radio, tunarejea na kipindi chetu cha Turudi Edeni, kuishi bila magonjwa inawezekana. Kama tulivyoongelea leo, tunaongelea swala zima la afya ya akili. Kwa hiyo hapa tupo na Dr. Praxeda Makanshu, na bila kupoteza muda ningependa tuanze na je, ni tofauti gani kati ya afya ya akili na msongo wa mawazo? Maana watu ni kitu ambavyo wanachanganya afya ya akili, msongo wa mawazo na ukichaa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nitakujibu kulingana na ninavyoelewa na ninavyoweza kuwaona watu ambao wana matatizo hayo matatu uliyoyasema. Msongo wa mawazo inategemea. Msongo wa mawazo wala sio hautokani na, inawezekana kuna mtu akapata msongo wa mawazo kutokana na uwezo wake mdogo wa kufikiri, lakini msongo wa mawazo hiyo inategemeana na mazingira, kwa sababu fakta ni nyingi sana ambazo zinapelekea mtu kuwa na msongo wa mawazo. Lakini pia kuna hiyo umesema mtu mwenye afya ya ugonjwa wa akili. Hiyo ni aina ya afya ya akili, ya ugonjwa wa afya ya akili. Ni aina ya ugonjwa wa afya ya akili, mtu ambaye ni kichaa. Lakini sasa bora hao wanafahamika kwamba huyu ni kichaa, lakini kuna wale ambao unamuona kwamba sio kichaa, lakini matendo yake huelewi huyu mtu ni kwa nini, kuna kitu kinaonekana, yani wewe unakiona yeye hakioni. Matokeo yake Ndio maana leo nimeona ni bora kuongelea hii swala kushare na Watanzania wenzangu. Na hili halianzii pale unapomwona mtu kwamba labda ni miaka 18 na uwezo wa kufikiri. Linaanzia pale ambapo kuanzia mama anapojiandaa kupata ujauzito, mama akiwa mjamzito, amekula nini? Alikuwa amejiandaaje katika kubeba mimba kwake? Alikuwa anakula nini? Ni vyakula gani alikuwa anakula? Kama utakumbuka mtangazaji, niliwahi kusema kwamba mtoto ni zao la mama. Anachokula mama ndio hicho hicho ambacho utamuona mtoto amezaliwa akiwa. Kwa hiyo amejiandaaje mama kubeba mimba? Akiwa na ujauzito amekula vyakula gani, vya aina gani? Kama amekula vyakula ambavyo ni homogenized, ni vyakula vya maabara, ni vyakula ambavyo vimewekewa hormones za kukua haraka, sijui za kutoa mazao mengi, sijui za kufanyaje. Mwisho wa siku utaona mtu amemzaa mtoto wa kilo 5, utamuona mtu amemzaa mtoto ambaye ni abnormalities. Na kwa bahati mbaya sisi tumeaminishwa kwamba yani ukizaa mtoto mwenye kilo nyingi ndio unazaa mtoto mzuri mwenye afya. Kwa hiyo baada ya kuwa amezaliwa amekula nini? Lakini makuzi yake yanakuwaje? Amesha kuwa sawa. Siku hizi maendeleo yamekuja, nadhani mtangazaji utakubaliana na mimi kwamba wanataniana mtaani, utasikia yule ni mtoto wa magari ya njano. Sio kwamba magari ya njano ni tatizo. Tatizo ni kwamba wanajaribu kuangalia watoto wa magari ya njano, wanaopanda magari ya njano, watoto wa 2000, the way wanavyo behave, namna ambavyo yani wanashindwa kureason. Kwa maana hiyo kitendo cha mtu kushindwa yani kufikiri, kuchakata, ubongo hauwezi kuchakata.
Kuchakatua.
Kama ubongo hauwezi kuchakata, maana yake hauwezi kukupa matokeo yale ambayo unayatarajia. Kwa maana hiyo, ndugu mtangazaji, hili ni tatizo kubwa. Magonjwa tulionayo sasa hivi, pamoja na kwamba na sayansi inachangia, kwa sababu tukishauriwa na wataalamu wa afya ambao ni scientist wengine, wanatushauri tule protein, wanatushauri tule sijui vitamin, wanatushauri tule ABCDs. Lakini vyote wanavyotushauri ni vizuri kweli na ni mahitaji muhimu ya mwili. Chanzo cha protein, chanzo cha vitamin, chanzo cha madini ni kipi? Hapo ndio kuna tatizo.
Kwa hiyo kumbe matatizo haya ya afya ya akili asilimia kubwa yanaanzia kwenye chakula.
Chakula ndiyo sababu kubwa ya watu kuumwa hivi wanavyoumwa leo. Chakula ndicho chanzo cha watu kushindwa kufikiri. Hata kitu kidogo ambacho unaweza kusema kwamba mbona hii haihitaji kujumulisha wala kutoa, ni kitu ambacho ni kinaonekana, lakini mwenzako hakioni.
Na tukisema chakula ni kwamba ni vitu vyote ambavyo unaviingiza mwilini.
Chochote ambacho unaingiza mdomoni, kwa sababu ukinywa maji ambayo yana fluoride, ukinywa maji yana chlorine, ukipiga dawa ya mswaki na fluoride, hujue wewe tayari umeingiza tatizo kwenye mwili.
Na kwa kuongezea hapo, kuna sehemu niliona clip moja hivi inaonyesha kwamba matumizi makubwa ya fluoride na hizo chlorine sasa kwenye hizi dawa za meno na maji ya kunywa yanachangia sana kuzimisha ile homoni ambayo ile inaitwa pineal gland ambayo inahusika na uwezo wa mtu kufikiri.
Pineal glands, yeah. Sasa hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu bahati nzuri tumekuwa tukishauriwa tupige mswaki kabla ya kulala na tupige mswaki baada ya kuamka. Kwa hiyo tunakula fluoride kabla ya kulala, tunakula fluoride baada ya kuamka. Na kuna clip niliwahi kuiona kwamba mtoto akiwa na meno mawili aweke kiwango gani cha dawa kwenye mswaki. Sasa fikiria tangia akiwa na meno mawili kama panya mpaka akija kuwa na meno yaliyojaa kwenye kinywa, anakulaga hiyo fluoride ni kidogo kidogo. Lakini yani kuonja sumu kidogo kidogo hakuondoi kwamba wewe unapata madhara ya ile sumu. Na matokeo yake sasa uwezo wa kufikiri ambako ndio ugonjwa wenyewe, kwa sababu kushindwa kufikiri vizuri ni ugonjwa. Lakini kwa sababu mtu hana homa, hasikii maumivu ya mwili, anajiona ni mzima na anaishi kulingana na kinachokuja machoni pake. Matokeo yake anaanza kuuma vitu ambavyo kama angeruhusu uwezo wake wa ubongo kufanya kazi na kufikiri, wala asingefika katika hali ambayo atakuwa nayo sasa hivi.
Na ukija kuangalia kwa hali ya sasa, tatizo la kwamba watoto hawana uwezo wa kufikiri, watoto siku hizi wamekuwa hawaambiliki, limekuwa ni tatizo kubwa sana, na watu wengi wanalichukulia kama ni swala la kawaida, kumbe Chanzo kikubwa ni akili. Yaani akili yake kuna namna imefungwa asiweze kuchanganua vitu, asiweze kufikiri. Yaani kama ubongo wa akili na ukungu.
Mtangazaji, unalolisema ni kweli, lakini sio kosa la watoto, ni kosa la sisi wazazi, kwa sababu wazazi, mtoto wako unampa nini? Mzazi, mtoto wako asubuhi, mtoto wa miaka 2, nikiwa natoka mazoezini nakutana na watoto wa mwaka mmoja miwili wanaenda tuisheni, maana siku hizi watoto wanasoma mapema sana. Ni saa 1 mtoto ana juice ya kutengeneza kiwandani, ana kitumbua mkononi. Yule mtoto hana njaa ukumbuke, lakini ni ratiba ili aweze labda kukubali kwenda hiyo shule au ni kitu gani sijui. Sasa fikiria zile juisi za kutengenezwa ni juisi ambazo zina makemikali. Ndio kitu ambacho mtoto ambaye bado ubongo wake unakuwa
Na unahitaji madini sahihi kwa wingi.
ili uweze kujijenga na aweze kuwa mtu mwenye kureason, unaanza kumpa vyakula ambavyo vinamziba. Kwa hiyo anakuwa hivyo. Kwa hiyo akikua hivyo unajikuta hivi, huyu mtoto wangu mbona yuko hivi, lakini kwa nini hasikii? Kwa nini haelewi? Kwa nini nikimwambia hiki haelewi? Hawezi kuelewa kwa sababu taarifa, manake ubongo ni ndio ambao huwa unapokea zile data na kuziprocess na kutoa taarifa, alafu mtu akafanya. Sasa kama taarifa haiji ambayo ni sahihi, mtu anafanya kile ambacho ubongo wake umemwambia afanye.
Na atafanya mara nyingi kile ambacho kipo tuseme at default, yani ambacho alikuwa anaona kinafanya, hataki kitu kipya.
Hawezi kutaka kitu kipya kwa sababu shule ya kwanza ya mtoto ni nyumbani. Mtoto kama hajawahi kuona mama anapika, mama anafua, mama anaosha vyombo, hawezi kuosha. Hajui kama hiki kitu mama, yani mimi naanza kufanya kwa sababu mama yangu afanyagi. Kwa hiyo chochote ambacho mama anakula, ambacho huwa anaandaa nyumbani, mtoto akitoka pale ndio kile atakachoenda kuwaka atakuwa anaandaa, kwa sababu nyumbani kwetu tulikuwa tunakula hivi.
Na kwa mfano hili tatizo, maana tukija kuangalia linaanzia kwenye watoto, linatoka kwenye watoto linafika mpaka kwenye watu wazima. Siku hizi ukija ukipita mtaani wa kila sehemu ni mtu yupo na simu, mtu yupo na nini, huwezi kumpa mtu afanye kazi ya nusu saa kwa kufocus, kwa sababu ukimpa nusu saa mara ashashika simu, mara ashafanya hiki, mara anataka kufanya hiki. Ni kwamba akili imegawanyika. Je, na yenyewe hiyo si tunaweza tukaweka upande wa afya ya akili?
Ukumbuke ndugu mtangazaji, mtu mzima wa leo sasa alikuwa mtoto wa jana.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtoto yule ambaye sasa hivi anaongezeka umri, lakini akili ni ile ile, haijawahi kuwa na uwezo wa kutulia. Hakuwahi kutulia akiwa mdogo na hatulia akiwa mkubwa. Kwa sababu sasa hivi tuna vyakula ambavyo tumekuwa addicted navyo, lakini kwa bahati mbaya tumekuwa addicted na vyombo vya electronics kuliko kawaida. Tumekuwa na addiction ya mtandao kuliko kawaida, kwa sababu mtu hajui kusoma wala kuandika, lakini anajua kudownload video, anajua kudownload sijui vitu gani, na akili ambacho inakiona ndicho inachokisave.
Ndio.
Kwa hiyo na unaweza ukaangalia ukiwa mara nyingi kwenye sijui ni YouTube au sijui ni wapi, hizi mitandao iliyopo mingi, kila ambacho umezoea kuangalia ndicho ambacho wanakuletea kila mara.
Algorithm tunaita.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanashindwa kufocus, watu wanashindwa kupata muda wa kudigest, watu wanashindwa kupata muda wa kusema hivi, nimeambiwa kila siku mimi naumwa vidonda vya tumbo, sawa, na nimeshauriwa ninywe maziwa na asali.
Ndio.
Nimekuwa nikinywa maziwa na asali mwaka wa 3, vidonda viko pale pale,
Na sasa hivi maumivu ya viungo yameanza.
na masaizi maumivu ya magoti yameanza. Hivi kweli asali na maziwa vinanitibu au ninaendelea kuvinywa kwa sababu vina ladha ya utamu?
Au kwa kuwa huyu aliyenishauri, aliyeniambia nitumie hichi hapa, nimemaliza.
Unamwamini? Kwa hiyo ni akili, kwa sababu ule mwili nimeshasema mara nyingi ndugu mtangazaji, mwili ni chombo chako. Mwili sio wewe, mwili ni chombo. Kama ambavyo utaweza kusikia gari yako inagonga ukasema da, shock up zina shida, ukaenda kwa fundi akakutengenezea, ukaingia barabarani ukasikia bado inagonga, huwezi kutulia mpaka urudi kwa fundi tena mwambie mbona bado. Lakini wale watu gonjwa wa vidonda vya tumbo wanatumia maziwa na masali tangia Januari mpaka Disemba na bado tatizo liko pale pale, na bado wako sawa tu. Siku vikichachamaa anakunywa maziwa, anasikia vimetulia, anaendelea na maisha kawaida.
Siku vikipoa anasahau, anakula vyakula. So ni uwezo wa akili kufanya kazi kwa usahihi.
Kwa usahihi. Kwa kuwa anakuta kuna mtu mwingine yeye anafanya kazi ila yupo ana ulabu wa vitu. Unakuta mwingine yeye ili aweze kufanya kazi lazima anatafuna kitu, awe na kinywaji, energy drinks, mara anataka awe na kahawa au kitu fulani.
Lazima atafune kitu. Yeah.
Vyote hivyo, yani akili yake asipata hivyo, akili haiwezi kufanya chochote.
Kwa sababu ni kwa bahati mbaya nadhani, sijui ni nini, lakini kwa wenzetu ambao walipata wana nafasi nzuri za maofisini za kuhudumiwa, hao unakuta ana uwezo wa kumwambia msaidizi wake amtengenezee labda ni juice au ni salad au ni matunda. Ana uwezo kabisa wa kumwambia nataka tunda moja, mbili, tatu. Lakini kwa sababu yeye ni boss, msaidizi yeye ni kazi ya msaidizi kujua leo boss nimpe tunda gani. Haijalishi hilo tunda liko in acidic form au hilo tunda ni kwamba ni genetically modified. Lakini kwa sababu yeye ni boss, ameletewa, ameambiwa asubuhi boss akifika ampe chai ya maziwa, akitoka hapa ampe juisi ya boksi, akitoka hapo amletee hivyo.
Vitafunwa.
Sasa unajiuliza, huyu ni mtendaji mkuu, yuko mahali anahudumiwa kwa staili, akitoka hapa ana kidonge chake pembeni kwa sababu ana pressure, au ana kidonge chake pembeni ana sukari.
Kuna na hivi vidonge vya nani, vya stress, kuna vidonge vya usingizi, kuna hivi vidonge vya kila aina.
Hilo ni tatizo kubwa. Hapo ndipo hicho ndio kimepelekea nione kuna sababu ya Watanzania wenzangu tuanze kuamka na kujua kwamba kwa nini hatuna uwezo wa kufikiri. Kwa sababu huwezi, ukiona umekosa kulala, umekosa usingizi, manake kuna stress kubwa ndani ya mwili. Tatizo lililopelekea hiyo hali ni nini? Lakini unaweza kuliondoaje katika hali ambayo sio ya kuongeza tatizo lingine? Kwa sababu naomba niseme kila dawa ya usingizi ina aspirini ndani, ina pain killer ndani yake. Sasa matatizo ambayo tunayapata kutokana na kumeza dawa zenye pain killers ndani ni kupata matatizo mengine zaidi, kwa sababu zile pain killers nyingi ziko in acidic form. Unapopata kwamba huwezi kulala mpaka upate kidonge, lazima ujiulize wewe una shida gani? Shida ni nini? Kwa nini huwezi kupata utulivu? Kwa nini huwezi kutune kwamba okay, hivi shida ni nini? Maanake lazima kuna sababu. Au unakula sana, au unaangalia TV kwa muda mrefu, au unakaa mahali unachelewa kulala sana, au unaamka ukiwa umechelewa. Vyote vinachangia. Asili au Mwenyezi Mungu aliyeumba, jua likiwaka, jua likichomoza lazima uamke. Yaani ni lazima uamke. Na jua likizama lazima upumzike. Uache shughuli zote, kama ni kula, kama ni kufanyaje, unatakiwa kupumzika. Nimeisha sema sisi ni wanyama kama wanyama wengine. Kama kuku anaamka, anawika asubuhi, jioni anaingia kwenye banda kulala. Mbuzi anaamka, anakwenda malishoni, jioni anarudi nyumbani kulala. Sisi ni akina nani ambao ikifika jioni ndo tunaamka? Tunakwenda tofauti na utaratibu wetu tulioumbiwa. Ndio maana nimesema tuna tatizo la afya ya akili kwa kushindwa kuruhusu akili zetu kufikiria kisawasawa. Na sio amri yetu, ni kwa sababu tunakula vyakula ambavyo havitupi uwezo huo, kwa sababu ubongo una vyakula vyake. Ukila vyakula ambavyo vinakwenda kuharibu ubongo, basi ndio hivyo utakuwa yaani wewe unaona, yani wewe unaenda, wenzako wanarudi, wewe unarudi, wewe unaenda hivyo.
Na kwa upande huo wa vyakula ndo tulikuwa tunaelekea huko huko. Je, ni vyakula gani ambavyo ni sahihi sana kwa mtu ili uweze kufanya ubongo uweze kufanya kazi kwa usahihi? Vyakula gani ambavyo vinafaa kwa ubongo na kuboresha afya ya akili kwa ujumla?
Vyakula ambavyo vinafaa kwa ubongo ni vyakula vyenye madini ya zinc kwa wingi, vyakula ambavyo ni vya, tuseme kwa ujumla, vina kijani, chlorophyll.
Ndio. Ndio. Yeah.
Vyakula ambavyo utavila katika hali ya uhai wake, kwa maana ya ubichi wake.
Ndio.
Unaweza ukavila kwa mfumo wa juice au kwa mfumo wa smoothie.
Naweza nikataja kuna mmea unaitwa Lantana camara. Lantana camara ni botanical name, lakini wengine wanaita mmea wa matunda ya nyoka, wengine wanaita mmea wa mwelevu. Ni mmea mzuri sana kwa ajili ya kumbukumbu.
Una kama ladha ya minti fulani hivi.
Una kama minti ulivyo ule mmea. Lakini pia kuna nuts, kuna karanga ambazo zinaitwa walnuts. Zile walnuts zimekaa kama ubongo, yani zilivyo zenyewe sheli yake, ukiondoa sheli ile nuts yenyewe ndani, ile karanga ipo kama ubongo.
Kwa hiyo nature yenyewe imekuandalia kitu, ukiona hichi hapa kina shape ya ubongo ujue kimoja kwa moja kinaenda ubongo.
Kinaenda moja kwa moja kusaidia. Yes. Lakini kuna maji ya shungite, mawe ambayo ya madini ya shungite ambayo ukiweka kwenye maji yanafanya hayo mawe yaweze kurelease energy na madini ya zinc, madini ya carbon, madini mengine ambayo ni muhimu yaliyotengeneza ubongo, madini karibu 4 yote yako kwenye yale mawe ya shungite.
Na niliona kuwa pia haya mawe ya shungite yanaongeza oxygen kwenye maji.
Ya oxygen na kwenye ubongo. Kwa hiyo ukiyanywa yale maji yanafanya oxygen circulation inakuwa nyingi sana kwenye ubongo.
Na zaidi, the more unakuwa na oxygen circulation kwenye ubongo, ndivyo na ubongo wako unaweza kufanya kazi kwa usahihi, ndivyo ubongo unavyokuwa na clarity.
Utakupa taarifa ambayo ni sahihi.
Clarity tunaita.
Umeona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku tunatakiwa kuanza kujitibia kwa asili.
Ndio.
Badala ya kusubiri unasema mwanangu mimi hana akili. Hana akili ipi? Akili ni nini?
Kila mtu ana definition yake ya akili.
Manake naomba niseme tumekuwa na hii ambayo mfumo ambao umetutengeneza, kwa maana tunatakiwa mtoto akienda shule apate division A, division 1, class A ni sawa kwa sababu ndio mfumo. Lakini kuna ule uwezo binafsi, kuna ule uwezo wa mtoto kuweza kureason. Naomba wazazi, sisi ambao imesha kula kwetu, sisi tuwe ni mifano kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu na vitukuu na mataifa yatakayokuja huko nyuma yetu. Kwa sababu kama mtoto anaweza kufanya kitu, kwa sababu lazima mtu aweze kufanya kitu
Lazima kila mtu aweze kufanya kitu, mtoto aweze kufanya kitu chake yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe.
Hiyo ndo definition sahihi ya akili. Maana ukisema kwa mfano niliona quote moja ya Albert Einstein, alikuwa anasema you can't judge a fish by its ability to climb a tree. Huwezi kumlinganisha samaki kwamba ukiona samaki hawezi kupanda mti kwamba huyu samaki hana akili, kwa nini hawezi kupanda mti? Kwa hiyo hata monkey mwenyewe ukimleta kwenye maji hawezi kuogelea kama samaki, lakini utakao angalie kile kitu ambacho anakifanya kwa usahihi kiasi gani.
Hawezi kuogelea kama samaki, yeah. Yeah. Kwa sababu kila mtu ana kitu chake.
Ndio.
Sasa uwezo wa kushindwa kufikiria, uwezo wa kushindwa kudigest vitu umetufanya, niseme tu kwa sababu mimi ni Mtanzania kama Tanzania wengine.
Ndio.
Inaniumiza sana ninapoona magonjwa ambayo yamebatizwa kwamba ni magonjwa yasiyotibika.
Yeah.
Alafu na ambao tayari ni victim wa magonjwa hayo wamerelax, wanasema sisi huu ni ugonjwa usiotibika. Lakini hajawahi hata siku moja kujiuliza kwa nini, kwanza niliupataje? Kwa nini hautibiki?
Uwezo wa kufikiria nje ya boksi haupo, umefungwa.
Uwezo umezuiliwa, yani ehe. Sasa mimi nataka Watanzania tutoke kwenye maboksi hayo, kwa sababu afya ya mwili wako ni juu ya mwenye mwili huo.
Ndio.
Mwili ni chombo chako. Ukipeleka mwili wako kwenye gereji ambayo inachanganya, badala ya kukupa petroli na kukupa diesel, hakika utafanya injini yako iende mrama zaidi. Hakuna ugonjwa usiotibika kama utaweza kuacha kile kilichosababisha ugonjwa huo.
Na hiyo inaanzia kwenye kutambua chanzo cha huo. Wewe mwenyewe kufungua akili uweze kujitathmini.
Ruhusu, kwa sababu haiwezekani ukaambiwa kwamba labda nasema sana sana magonjwa ya presha, sukari na kansa, kwa sababu ndio magonjwa ambayo yako kwenye peak, ndio magonjwa ambayo kila nyumba ina mgonjwa huyo.
Yeah.
Huwezi kuambiwa magonjwa haya hayatibiki, lakini kila siku wanakupa vidonge kwamba umeze asubuhi, mchana, jioni, au asubuhi na jioni, au kila siku. Sasa lazima ujiulize, hivi vidonge ni kwa ajili ya nini? Ugonjwa sasa hautibiki.
Ndio.
Sasa vidonge kwa ajili ya nini?
Kupumbaza akili.
Tunaweza tukaisema hivyo.
Yaani ni kwa ajili ya kudanganya akili yako kwamba manake unaposikia maumivu ya kichwa kwa sababu ya pressure iko juu, manake kichwa kinakupa taarifa kwamba huku mishipa imeziba, jamani naomba unisaidie. Wewe unameza kidonge kiondoe hiyo taarifa. Kwa hiyo taarifa inakuwa iko pale, yani tatizo liko pale pale, ila taarifa imeondoka.
Ni kama unafunga bandage afu haupaki dawa, hufanyi chochote,
Ufanyi dressing, ufanyi chochote, yani wewe umefunga bandage, haijalishi hewa ya oxygen inaingia, bakteria waliondoka wamo, wewe ili mradi umefunga bandage. Tutoke huko Tanzania. Hii ni afya yetu. Tuna fly, tuna first aid ambayo tunaipata kwenye hospitali zetu, lakini tufike hatua tujiulize wenyewe kwa nini hatuwezi kupona. Wakati huo huo tunaambiwa tunatibiwa, tunahudumiwa. Kama ni ugonjwa huwezi kupona, hiyo tiba unayopewa ni tiba ya nini? Na kwa bahati mbaya sasa daktari siku ukilogwa ukamuuliza, hivi unanipa jana ulinipa dawa hizi, sasa hivi pressure bado iko juu. Anachofanya anakubadilishia dawa. Sasa kama kumbe dawa nzuri ilikuwepo mwanzo, kwa nini hukunipa mwanzo? Umeanza kunipa hii, hii ulinipa ya nini?
ugonjwa atakwambia simply kwamba ugonjwa maybe umedevelop, umetoka stage 1 umeenda stage 2.
Kinachopelekea wewe toke stage 1 kwenda stage 2 ni nini? Wewe sasa ambaye unaumwa, maana daktari yuko kazini wala wewe hana shida.
Yeah.
Wewe ambaye sasa ndio mwenye tatizo, unaporudi nyumbani maana wanaongeaga kwamba unajua punguza, wanasemaga, wana lugha yao nzuri tu. Ndio maana mimi watu wanasemaga mimi ni mkali, kwa sababu mimi lugha ya ile ya kukulemba ile ujisikie vizuri kidogo, wakati mwingine huwa naikosa. Kama chanzo cha mishipa yako kuziba ni ulaji wa vyakula vya wanyama, ni maziwa, ni nyama, ni mayai, nitakwambia hivi vyakula acha, kwa sababu vyakula ni vingi ambavyo ni vizuri, ambavyo vitakufanya usiwe mtumwa na stress za kila siku kisa unakula madawa.
Kwa hiyo ni mtu kuface ukweli na kujitathmini, uweze kujua mimi nipo hapa kwa sababu hii, hichi hapa nishaambiwa hiki sio sahihi kwangu, na kwa nini mimi nakishikilia, nafaidika nini na hiki kitu?
Ni kujiambia
Ushajua hiki kitu sio sahihi, lakini bado leo umeambiwa sio sahihi, kesho unachiti. Unachiti kwa ajili ya nani?
unajichiti mwenyewe.
Ukianza hapa sema kufa kupo tu, baadaye ukizidiwa, jamani nisaidieni ni
Akufa kupo, unajua hiyo ndo ugonjwa wenyewe wa akili huo, kwa sababu anakwambia kufa kupo, hasimami katikati ya barabara akagongwa na gari pale. Anaanza kulaumu ndugu hawajanichangia, nilivyoumwa hawajaja kuniona Muhimbili, hivi na hivi na vile. Kwa hiyo hakuna cha kufa kupo. Kama kufa kupo, wewe umekuja duniani kwa purpose. Kaa usolve purpose yako, muda ukifika urudi kwa ulikotoka. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba afya ya akili, kwa maana mimi ninataka wote tuweze kuruhusu akili zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametuumba nazo zifanye kazi. Tuache kuwa wategemezi wa maisha yetu, kuwakabidhi maisha kwa watu wengine. Hata mimi ninayeongea hapa, kile ninachokisema lazima ukichunguze mara mbili, kina uhalisia. Kama hakina uhalisia usifanye kwa sababu mimi nimesema, kwa sababu mimi nimesema kwa kulingana na kwa upande wangu na kwa kuona kwangu, uwezo wangu mimi wa akili umefikiria hivi. Wewe je, unafikiriaje?
Kwa hiyo wewe mwenyewe hapo ulipo na kulingana na mazingira yako unatakiwa ujue hapa mimi hapa niko hapa kwa sababu hii, kipi sio sahihi niache, kipi ni sahihi nifuate, na uweze kuamsha akili yako uweze kutambua sahihi ni ipi na ambacho sio sahihi ni ipi. Haiwezekani wewe wenzako hicho kitu ambacho unafanya sio sahihi alafu unakifanya kama kitu ni sahihi. Hivyo si ndio iko?
Ya, uwezi, yani lazima uwe na uwezo wa kutofautisha kitu sahihi na kitu ambacho sio sahihi. Kama huna uwezo wa kutofautisha hivyo vitu, kwa sababu maisha yetu sasa hivi yamekuwa ni maisha ya fashion. Umeona eh? Maisha yamekuwa ni maisha ya fashion, kwamba sasa hivi kuna toleo la kinywaji fulani. Sasa kinywaji fulani, kwani wewe lazima uonje kila kinachoingia mjini? Yaani wewe kila toleo lazima ulionje. Kisa umeambiwa ni msisimko. Msisimko utakusisimua mpaka utatoka ndani ya mwili.
Yaani ni kama simba naye angekuwa anataka aonje kila mnyama, kila nyasi, kila akiona mtu anakula nani Hii ardhi udongo, naye atake kula.
Naye atake kula.
Akiona twiga anakula majani ya kule juu, atake kula.
Naye atake kula.
Akiona tembo kafanya hiki au mchwa au nini, sasa hiyo uwezo.
Kila mtu yuko kwenye njia yake. Kwa hiyo turudi kwenye njia zetu, turuhusu uwezo wetu ambao wa asili tulioumbiwa ili tuweze kupona.
Yes, ndugu msikilizaji, kama uliosikia, tunatakiwa kurudi kwenye njia zetu za asili ili kila mtu aweze kupona. Tunaenda break fupi, na kama kawaida hiki ni kipindi chetu cha TURUDI EDENI, huwa kipo kila Jumamosi, na leo ni Jumamosi yetu ya mwisho na tunaelekea awamu ya pili ya kipindi chetu. Kwa hiyo unaweza kuchangia maswali, maoni kupitia namba 0754501193. Unaweza kuwa unasikiza vipindi vyetu hivi kupitia mtawalaradio.online au kupitia YouTube yetu at Life Revival Academy au kupitia Mtawala TV. Kwa hiyo karibu na tuendelee kukumbushana kwa pamoja katika safari yetu ya kurudi Eden, ili kila mtu aweze kuishi maisha yenye furaha na amani kama ambavyo tumeumbwa tuwe. Asanteni.
Kila ninakopita nimezua gumzo, ni maswali juu ya maswali. Kila mmoja ananiuliza natumia perfume gani? Watoto wa mjini tunasema umejipata. Mimi nimechagua kutumia Vela V Perfume. Hapa utajipatia perfume mbalimbali zenye manukato ya kila aina zisizoumiza hata kwa wale mnaolea watoto wadogo. Perfume zote, yaani kila aina, za kike na za kiume, wa baba kwa wamama mpaka wazee, yaani wale wote tunaojipenda, sehemu ni moja tu, Vela V Perfume. Bofya mara moja tu, utanukia saa zako 24. Kwa pamoja tunasema nukia ni kupende. Jipatie yako leo kwa kupiga simu nambari 0684971048. Instagram na Facebook ni Vela VTZ.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa. Imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu. Sitamani ya wengine wala sijilinganishi, najua wakati wangu upo, siogopeshi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite. Sitabaki kama,
Nilivyo. Yes, wapenzi wasikilizaji wetu wa hapa Mtawala Radio, tunaendelea na kipindi chetu cha Turudi Edeni, kuishi bila magonjwa inawezekana. Tunaendelea na mada yetu ya leo, ambapo leo tunajikita zaidi kwenye ishu nzima ya afya ya akili. Kama wimbo ulivyosema, sitabaki kama nilivyo. Kwa nini mtu, sifa ya binadamu ni kubadilika, sifa ya binadamu ni locomotion. Kwa hiyo na wewe kama unaona kuna vitu haviko sawa, kuna vitu vinakurudisha nyuma, jiambie kabisa kwamba sitabaki kama nilivyo, muda wangu ni sasa. Na lazima kama una changamoto za kiafya, jua kwamba ni jukumu lako, afya ipo mkononi mwako na ni wewe unaweza kuamua sasa. Ukiamua leo kwamba mimi sasa hivi nataka niwe mzima, hakika utakuwa mzima. Usipoamua kujichunguza na kuchukua hatua, hakika utabaki pale pale, na mwisho wa siku utakosa dhumuni la uumbaji. Na kama maandiko yanavyosema, unatakiwa ubadilike, usibaki kama ulivyo. Tunaendelea na kipindi chetu hapa na tupo na Dr. Praxeda Makanshu. Kwa hiyo Dokta, hapa sasa hivi tunaingia mbinu za kupunguza hizi msongo wa mawazo, namna ya kudili na afya ya akili, vitu gani tufanye ili akili zetu tuweze kufanya maamuzi kwa usahihi. Tukisema tuna focus na kazi, tuweze kufocus kweli na kazi, ili yani vitu gani tuanze kufanya kuanzia sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kitu cha kwanza ambacho nimeona kinasababisha sana watu wengi kuwa na msongo wa mawazo ni ile hali ya kukataa uhalisia. Watu wanapingana wao kwa wao, yani mwenyewe wewe unapingana na wewe, mtu wako wa ndani anapingana na mtu wake wa nje. Wewe mtangazaji hapo Katunzi, kuna Katunzi wako wa ndani, mnapingana, mna contradiction ya wewe mtu wa ndani na wa nje. Matokeo yake hakuna utulivu. Kuna nadhani ulimewahi kusikia mtu anasema da, nilitaka kutoka alafu moyo ukasita, alafu baadaye akaja mgeni. Kwa hiyo kumbe kwa sababu umemtii yule mtu wako wa ndani, tuwe na tabia ya kuweza kutii, kuwa na utulivu. Lakini pia namna ya kuondoa stress ni ile namna ya kila kitu kwako kiwe sawa.
Usiwe mtu wa kushikilia vitu,
Yaani ukishaanza kusema haiwezekani mimi kuwa hivi, mimi nilikuwa hivi, leo hii niko hivi. Yaani ukishapata swali hilo ujue umeshaharibu afya yako. Ushaharibu kuanzia afya yako ya akili, kwa sababu inaanza kuona kwamba wewe hustahili kuwa vile ulivyo kwa sasa, wakati kiuhalisia ndivyo ulivyo sasa. Kwa hiyo unajikuta unashindana na unknown, unashindana, hujui unashindana nini, unashindana na nani, unashindwa kuchukua hatua kwa sababu hata ukichukua hatua huchukui hatua sahihi, kwa sababu unaona wewe hustahili kuwa vile ulivyo kwa sasa. Kwa hiyo stress ambazo tunaweza kuzi overcome ni ile hali ya wewe kuweza kukubali chochote kinachokuja kwenye maisha yako. Kama ni kigumu kipokee, kama ni cha kuumiza kipokee, alafu jua kwamba hili ni tatizo nimelipata, limeniumiza, lakini maisha lazima yaendelee.
kila kitu kinapita,
Kila kitu kinapita, lakini kitapita pale utakaporuhusu kipite.
usiporuhusu kipite.
Kitakudondosha
Kwa hiyo inamaanisha pia hata haya magonjwa tunayashikilia, ndio maana hayapiti.
sana. Nakwambia kuna watu wanakwambia sisi wenye visukari. Yaani mtu anakutumia message, chakula hiki au smoothie hii ulioandaa madam, sisi wenye kisukari. Yaani unaona kabisa kisukari ni cha kwake.
Yeye na kisukari ni
Ni kitu kimoja. Mimi mwenye kisukari. Sasa kwa hiyo hakiwezi kuondoka kwa sababu kiko nyumbani kwake.
kinaondokaje? Ni ndugu yako, rafiki yako,
Ni mtu wako, yaani ni kitu chako. Sisi wenye pressure hivi tukifanya hivi, wenye pressure ni akina nani?
na ndani una kipimo kabisa. Kila siku asubuhi unampima mwenzako, je, tuko sawa?
Tuko sawa? Nilikuwa nasema kwamba mimi kuwa na vipimo hivi ni sawa, lakini sio sawa kwa sababu sio wakati wote, because lazima tukubaliane kwamba na huu ndio ukweli. Huwezi kuwa umelala, umeamka asubuhi saa 11 unajiandaa kuamka, kitu cha kwanza kinachoingia kwenye akili yako ni kwamba sijui leo presha yangu iko ngapi, sijui leo sukari yangu iko ngapi. Ninakuhakikishia mtangazaji, mpaka unafikia hatua ya kukunjua ile shuka uliojifunika, unaanza kushusha miguu chini mpaka unaenda kabatini kuchukua kipimo.
Kama ni sukari, kama ni pressure vimeshapanda. Lakini ambacho watu hawajui wenye sukari ni kwamba mwili huwa unatengeneza nguvu, kwa sababu kazi ya sukari kwenye mwili, carbohydrate, ni kutengeneza nguvu. Mwili huwa unatengeneza nguvu ya kuanza kazi kwa siku alfajiri. Kwa hiyo unapopima sukari asubuhi, hilo usilisahau kwamba lazima ujiulize, amka saa 8 ya usiku pima sukari, alafu lala, amka saa 12 pima sukari. Ukikuta kuna tofauti ya saa 8 ilikuwa chini, ya saa 12 na hujala kitu, anzia hapo. Ruhusu kufanya research mwenyewe,
Kwa hiyo akili yetu na mawazo yetu ndivyo ambavyo vinatupi.
vinatengeneza mahali yetu tulio nayo.
Kwa hiyo dokta, tukitoka hapo, hivi mazoezi pia yanahusianaje na afya ya akili?
Mazoezi ni jambo zuri sana na kila binadamu lazima afanye mazoezi, kwa sababu binadamu ameumbwa kutembea. 20% ya afya bora ni mazoezi, 80% ni vyakula. Sasa mazoezi tumekuwa tukiyasikia, ni mazoezi gani? Ni mazoezi gani? Kwa watu gani? Lakini kwa wakati gani? Mazoezi sasa hivi ni tatizo, badala ya kuwa suluhisho yamekuwa ni tatizo. Mazoezi ya viungo, watu wanaoumwa viungo, labda sijui ni magoti, sijui ni mgongo, sijui ni kiuno. Haiwezekani daktari, labda umepimwa ukaambiwa wewe pingili zako za mgongo zimesagika, bado ukaenda kufanya mazoezi ya pingili za mgongo, lakini ni za aina gani? Maana mazoezi ya pingili za mgongo zipo, lakini ukizisugua ukumbuke zinaendelea kulika. Lakini kama watakwambia ziko zimeondoka kwenye reli, labda zimepinda au zimesogea, unahitaji mazoezi kusudi zirudi kwenye njia yake. Kama unaambiwa pingili zina mkandamizo, sawa, kwa sababu wao ni wanasayansi, lakini mkandamizo wake compression ni ile, ina maana kati ya pingili na pingili si kuna ile sponge like imeisha. Sasa ni mazoezi gani yanayoweza kurudisha ile sponge? Hakuna zoezi la kurudisha ile sponge. Ni vyakula vitarudisha ile sponge. Tunahitaji mazoezi ya aina gani? Kuna masaji ambayo ili mgongo au uti wa mgongo uko connected na nyayo na mpaka kwenye kichwa. Unapofanya mazoezi ya mtu ambaye ana matatizo ya mgongo, si matatizo ya magoti, naomba lazima yaanzie kwenye nyayo, kwenye unyayo chini.
Unyayo wako.
Kwa hiyo kwenye nyayo na tumieni jamani, mimi ninasema ukweli, naomba tutumie mafuta ya mnyonyo na chumvi ya mawe kidogo kwenye mafuta ya mnyonyo katika kufanyiana masaji. Nilisema kipindi kilichopita kwamba kiwango kikubwa cha miili yetu ni ngozi, ambapo ngozi ina matundu mengi sana ambayo chochote unachokipaka kwenye ngozi yako kinaingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo unapofanya masaji lazima uwe na uhakika kile hayo mafuta unayoyatumia unayo uwezo wa kuyala yasikuletee shida. Kama huna uwezo wa kuyala, mafuta hayo usiyafanyie masaji, kwa sababu mwisho wa siku yale mafuta yanaingia ndani ya mwili wako yatakasababisha tatizo lingine.
Kwa hiyo kama una matatizo ya viungo, masaji kuu ya kwanza ya kuanza nayo ni masaji ya mguu.
Masaji ya miguu, kupanda kwenye uti wa mgongo kwa kutumia vidole viwili vya vidole gumba vya mikono kutoka kwenye kiuno kupanda kwenye shingo, lakini wakati huo huo masaji ya kwenye viganja vya mikono.
Hiyo masaji ya kwenye viganja vya mikono inafanyikaje dokta?
Manake kwenye mikono, kwenye viganja au kwenye nyayo ndiko ambako kuna swichi za viungo vyote vya miili yetu. Una uwezo wa kugusa kidole gumba sehemu fulani, nikakwambia hapo umegusa ubongo, switch ya ubongo. Kuna zile glands wanaita pituitary glands kwenye kidole gumba, lakini kuna mental nerves, kuna head nerves, kuna shingo, alafu kuna koo kwenye kidole gumba. Kwa hiyo sio kila ugonjwa unataka wao utakulazimu kwenda kwenye x-ray.
Au kila ugonjwa utakulazimu kwenda kwenye ultrasound, kila ugonjwa utakulazimu kwenda kwenye MRI. Kule utakwenda pale ambapo imelazimu kwenda, lakini wakati unakwenda ukumbuke kwamba unakwenda na ugonjwa huo uliokupeleka, ila ukirudi nyumbani utarudi na ugonjwa huo uliokupeleka na utarudi na mionzi. Na madhara ya mionzi ni makubwa, na ukitaka kujua ni makubwa, angalia mtu anayekuhudumia hospitalini, kama ni nesi au ni daktari, amejiprotect kwa kiwango kipi wakati anakuhudumia wewe akikuwekea ile mionzi. Ruhusu akili kufanya kazi. Ndio tunasema matatizo ya afya ya nini? Ya akili.
Ya akili.
Wewe unamuona anayekuhudumia hataki kuchukua muda mrefu katika ile eneo, amevaa vitu ambavyo yani hata akiongea huwezi kumsikia, ikiwezekana atavaa na vioo. Kinachompelekea avae vile ni nini? Alafu tiba anayokupatia yeye anakuweka wewe kwenye mwili moja kwa moja, wakati yeye amejiprotect kwa kiwango kile. Kwa sababu tunaumwa, wakati mwingine tunahitaji huduma ya kwanza, inatulazimu kupata huduma kama hiyo, lakini isiwe kama vile unaona hiyo ndio tiba. Nenda pale kwa ajili ya emergency. Baada ya hapo umeshapata relief, rudi anza kujitibia, na tusisubiri tufike pale ambapo panatulazimu tufanye hivyo.
Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa ujue, mambo ya kutumia hizi dawa mara kwa mara, mambo sijui ya mionzi, mambo ya aina gani, ni vitu vya kufanya mara moja na kuacha. Usiendekeze mwili wako kufanya hivi vitu mara kwa mara, mwisho wa siku utakuwa unajitafutia matatizo mengine.
Nimewahi kusema na nitaendelea kusema kwa sababu ndio ukweli kwamba visababishi vikuu vya magonjwa ni vinne. Cha kwanza ni vyakula ambavyo sio sahihi. Cha pili ni madawa ambayo prescribed ni nani prescribed ni medicinal. Cha tatu ni mionzi. Mionzi kwa maana ya kwamba hapa tupo studio, vifaa vyote tunavyovitumia hapa vinatoa mionzi. Kama hujajiprotect kwa namna nenda umevaa shungite au umevaa madini mengine ambayo yanaweza uwezo wa kuabsorb mionzi, utakuwa katika hali ngumu. Kama umekwenda kwenye hizo ni x-rays, hizo radiations, hizo rays zina shida jamani kwetu. Alafu cha mwisho ambacho kinasababishwa na hivi vitatu ni hizo stress. Lakini yote haya ndugu mtangazaji, yanasababishwa mara nyingi na uwezo wetu wa kufikiri, kwa sababu sisi tumekuwa ni wategemezi. Sisi tunategemea afya bora kutoka kwa daktari, tunategemea daktari bora kutoka kwa muuguzi, lakini yule ni mtu, yeye kasomea, kasomeshwa, aliyeunda. Ina maana lazima tujiulize, kwani mwalimu wa kwanza kumfundisha daktari yeye alifikiria nini? Yeye aliona nini? Yule aliyemfundisha daktari, yani mtu wa kwanza kuanza kufundisha watu kwamba kumbe hiki ni hiki, ukiona hiki ni hiki, ukiona hiki ni hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu wewe ni kiumbe asili, ni kiumbe asilia, huna sababu ya kula vitu ambavyo sio asilia kwa sababu ya uwepesi wako, unataka uwepesi, alafu mwisho wa siku unakuja kuleta lawama. Mazoezi ni jambo zuri, ni jambo kubwa na ni muhimu sana. Sana sana mazoezi ya kutembea. Nimekuwa nikiona kwa bahati mbaya kuna watu ambao labda wamepata stroke ya upande mmoja, labda mkono umerudi. Sasa badala ya kulifti vitu viwili, yani ambavyo vina uzito sawa, kwa upande huu ambao hauna shida na upande wenye shida, unakuta mtu amepewa hicho kitu cha kulifti upande mmoja ule ule wenye shida, kwa maana wanataka wanyooshe. Kumbe kwa kufanya vile wanazidi kuharibu mgongo, kwa sababu uzito uko upande mmoja. Sasa unajiuliza, hii ndivyo alivyoelekezwa, ndivyo alivyoshauriwa. Na akiwa ameshauriwa na mtaalamu wa afya, wewe ambaye ni mangungu huna nafasi, lakini ambayo haifai. Leo tunasema turuhusu akili zetu kufanya kazi, kwa sababu zisipofanya kazi maanake tunaumwa akili zetu.
Na kwa upande wa mazoezi, je, kila maana sasa hivi mazoezi yapo kwenye fashion na kila mtu kitu kidogo tu anataka akafanya mazoezi, mwingine atafanya mazoezi ya kuongeza mwili, mwingine kwa ajili ya kupunguza mwili, wengine watanyanyua hivi vyuma, mwingine atakimbia.
Yeah.
Je, kuna format maalum ya kila mtu na kwa rika, kwa miaka, mazoezi ambayo unatakiwa ufanye kutokana na mwili wako au mahitaji ya mwili wako?
Kwa sababu mimi sio mtaalamu wa mazoezi kihivyo, lakini kwa sababu mimi naendaga mazoezini, naendaga gym, ninatembea, kuna vitu naviona ambavyo mimi akili yangu haikubaliani navyo. Kwa sababu kama ambavyo nimesema, wewe hapo ulipo sasa hivi tunakuita mtu mzima, lakini kabla hujawa mtu mzima ulikuwa mtoto, kabla ya kuwa mtoto ulikuwa mimba, sio?
Ndio.
Sasa unaangalia mazoezi ambayo watu wanabeba vyuma, vitu vizito, lazima uangalie wakati unatanua ile misuli, kwa sababu zile ni muscles ambazo unafanya deformation, unaziondoa katika, kwa sababu unakuta mtu huku juu yupo kama ile picha ambayo inachorwa kwenye ile pombe ya kuna ile Tanzania Konyagi, na watu wanafurahi kwamba sijui ndio hiyo ina six pack au ndo nini.
Tanzania Konyagi.
Yaani kuna vitu ambavyo wa vijana wako navyo, lakini ambavyo baadaye kwenye maisha mi sioni kama vina nafasi. Mazoezi unatakiwa kutoka jasho. Kukitoa jasho ni moja ya kutoa sumu mwilini, kwa sababu ile ni njia mojawapo ya mwili kutoa nje sumu kwa njia ya ngozi, ya jasho, kwa njia ya mkojo na kwa njia ya haja kubwa. Lakini ishu ya kuumizana, kuanza kubeba yale madude, alafu ninaona na kuna wengine ni wembamba, mtu akamwambia mimi sasa kufanya mazoezi kwa sababu ni mwembamba. Kumbe kuna mtu unaweza kumuona ni mwembamba, lakini ini lake ni nene, ana mafuta kwenye ini, ijapokuwa yeye mwili wake nje anaonekana ni mwembamba. Kwa sababu utamkuta mtu huyu anakula kama kiwavi jeshi, hanenepi tangia Januari mpaka Disemba.
Lakini kumbe kwa ndani ananenepa.
Na huyo huyo anakwambia ana pressure, na huyo huyo anakwambia ana vidonda vya tumbo. Lakini tumekalilishwa kwamba mtu mnene ndiye mwenye tatizo, japokuwa ni kweli ukiwa mnene maana yake wewe tatizo lako linaonekana bila kwenda kwenye kipimo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ni kweli mazoezi ni muhimu sana, lakini mazoezi sahihi. Kuna watu wamefanyishwa mazoezi sana na matokeo yake hali zao zimekuwa mbaya sana kabla hata hawajakwenda kwenye mazoezi yale. Kwa hiyo ni jambo jema sana wewe wanavyokufanyisha, wewe sio mti. Kama umekwenda kufanya mazoezi wiki ya kwanza unaona hali sio. Mimi sidhani kama unalazimishwa kwamba utakuja kutafutwa kwamba kwa nini jamani wewe hatujakuona kwenye mazoezi. Tafuta namna nyingine. Na sisi Watanzania tuna shida moja. Tuna simu kubwa za gharama na nzuri zenye kila kitu, lakini hatujui kutafuta maarifa yaliyofichwa kwenye simu zetu. Hapo nimeongelea simu kwa sababu angalau ina mvuto, achilia mbali vitabu. Hatupendi kusoma. Mimi udaktari wangu huu nimeupata kwa sababu nasoma vitabu mbalimbali, naangalia wataalamu mbalimbali kidunia, alafu mwisho wa siku na mimi ninaweza kureason kutokana na yale ninayoyasoma na ninayoyasikiliza. Na nikishare na wale ambao tayari wengine ni victims na wengine ambao hawaumwi, tunaona kabisa kama hii kitu ambacho tunakijadili kinaleta logic. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa hivi ni tunamaliza mwaka kulingana na majira ambayo tumejiwekea sisi binadamu. Mwaka unaoanza, kwa nini uende likizo, uende Christmas, uende mwaka mpya ukiwa yani na stress? Wewe ni mgonjwa, unawaza nikienda wenzangu mimi watanionaje kwa sababu da nilivyonenepa hivi. Sijui yani mimi ni ambavyo hii pressure yangu jamani, mimi nitakula nini? Sasa mimi mwenye sukari. No, anza sasa hivi, anza kula vyakula sahihi, anza kureason, anza kutumia tibalishe ambayo ndani ya mwezi mmoja itakupa matokeo, na baada ya kupata matokeo hayo Januari wewe ni mpya. Ruhusu kuanza. Mtangazaji amesema ruhusu, usibaki kama ulivyo. Usibaki kama ulivyo, kwa sababu ukibaki kama ulivyo manake kuna mahali umeswitch off switch ya ubongo.
Ndio.
Ruhusu ubongo kusema sasa inatosha, mimi sasa hivi ni mpya, alafu ninaanza safari. Safari ya kuishi maisha yenye furaha. 2025 iwe ni Januari, uwe ni mwaka wa kuishi kwa furaha.
Inatakiwa mwaka ukianza ukukute ukiwa na afya na furaha, sio unaanza mwaka na magonjwa mwaka juzi mwaka.
Haiwezekani kwamba wewe una miaka 10 unakula dawa unaumwa ugonjwa ule ule na bado magonjwa mengine yanaongezeka na bado wewe yani hustuki.
Haiwezekani.
Turuhusu akili zetu kukubali kwamba hapa kumbe hii njia niliyopo sio.
Na kwa sababu hakuna anayejua kila kitu na hakuna asiyejua kila kitu, ruhusu kwamba pengine hili niliyemwamini kwamba anajua hili kafeli.
Kweli.
Mbona wenzetu huwa wakifanyaga operations zingine wanasemaga imefeli? Mbona wao wanasema imefeli? Kwa nini sisi tusiseme na wao utabibu wao kwa ugonjwa huu wamefeli? Anza kujitibia mwenyewe. 95% ya mtu kuwa na afya ni yeye mwenyewe.
Na ndugu daktari, kama alivyosema daktari wetu hapa, 95% ya mtu kujitibia ni yeye mwenyewe. Hizo nyingine zinatoka kwa watu, aidha kukupa kukuamsha kidogo, ila mtu hawezi kukutibia. Matibabu yanatoka ndani mwako, na ili itoke ndani mwako lazima uwe na utayari, na utayari unatokana kwa kuruhusu ubongo uweze kufikiria kwamba je, sasa hivi naamua kufanya hiki hapa ili niweze kuishi, niweze kuwa na afya na kuishi maisha yenye furaha.
Yaani sio tu, maanake mimi nimekuwa kwa sababu ninatengeneza lishe, ninatengeneza supplements hizo ambazo kwa ajili ya kuwapa watu kuwasaidia. Mtu yani unaona kabisa kwamba kwa hiyo diet hii nikiila mwezi mmoja matatizo yangu yanaisha kabisa. Sio diet, ni lifespan, lifetime yako yote inatakiwa kubadilika. Vyakula vizuri vyenye ladha vitamu viko vingi mno, lakini ni kwa sababu hatujaruhusu akili zetu kuziona, hatujaruhusu kutambua chakula sahihi maana yake ni nini, hatujaruhusu kuona kwa ukweli kwamba kumbe chakula hiki ambacho mwili hauwezi kukisaga, kwa sababu kama utakula chakula kizuri ni baga, ni pizza, alafu ukashindwa kupata choo, alafu bado ukakiita ni chakula kizuri, bado utakuwa hauko sawa
Testi ya mwili ya mdomoni inatakiwa iendane na tumboni.
kabisa.
Mdomo usikudanganye,
Na ukikudanganya
ujue ushapoteza connection, maana mdomo wenyewe unatoa taarifa ambayo inaenda kutafsiriwa kwenye ubongo.
ndio
Kwa hiyo ukiona umekula kitu, taste buds zako zimetoa taarifa kwamba kitu sahihi, ujue ushakosea.
ukiona kwamba wewe unapata ladha, yani kwa mfano mtu anakwambia aisee, siwezi kuacha soda, na kweli anainywa, anasikia yani kale kama katangawizi pale kwenye koo, alafu baada ya hapo anaanza kusikia gesi, baada ya hapo anasikia kiungulia, baada ya hapo kichwa kinauma. Sasa unajiuliza, hivi kweli ladha ya utamu ya dakika 0 imekutesa, yani usiku hujalala, na alafu huwezi kuconnect kwa sababu akili yako hairuhusu kuanza kutafuta kwamba hivi leo tangia kulivyokucha nimekula nini, ambayo ni mbaya.
Kwa hiyo tukiendelea hapa kukimbizana na muda hapa, daktari, tungependa labda utupe mwongozo wa namna mazoezi ambavyo yatatusaidia kwenye kupunguza matatizo ya akili. Aina gani ya mazoezi tufanye? Kwa sababu kuna wengine wanasema kuna hizi meditations, kuna wengine wanasema tusome vitabu ambao na yenyewe ni mazoezi, maana ni mazoezi ya akili. Kuna wengine wanasema tufanye, tukimbie, tufanyeje ili akili iweze kutulia, iweze kujitoa na hii teknolojia, maana teknolojia ndio inayotufanya tutoke akili tuumwe. Yani tuseme teknolojia ndio imepelekea kwa kiwango kikubwa.
Imekuwa chanzo sasa, imekuwa kisababishi kikubwa cha afya ya akili.
Kwa hiyo dokta, hapo aina ipi ya mazoezi tufanye na kwa staili gani?
Mimi naweza nikasema kwa uchache, mazoezi ya kutembea out nje, outdoor. Kitendo cha kutembea huku unaona uoto. Kitendo cha kutembea huku unaona, yani unaona mawingu. Kitendo cha kutembea unaiona jua. Kitendo cha kutembea unaona hiyo vegetation cover. Ni bonge la tiba kubwa sana ya akili, yani kwa kiwango ambacho siwezi kuelezea. Wakati unavuta ile hewa nzuri ya oxygen wakati unatembea, wakati unaruhusu mapafu yako kufunguka, wakati unaangalia ule uumbaji wa Mwenyezi Mungu katika hiyo hali ambayo huwezi kuielezea, unakuwa unasafisha ubongo. Zoezi la pili ni zoezi la kukaa katika sehemu ambayo ni tulivu, kwa maana ya kufanya meditation. Meditation nadhani kwa wenzetu wenye dhehebu la Kiislamu wanaitaga tahajudi. Tahajudi ni kitu kikubwa sana, kidogo lakini kikubwa mno, kwa sababu ukikiweza manake sio kirahisi sana.
Sio kigumu sana.
Na hata akihitaji dakika nyingi
Akihitaji dakika, lakini kama umewahi kujua shetani na sala havikai pamoja, basi utulivu huo dakika 0 unakuwa mgumu kuliko ambao unaweza kumuelezea mtu. Lakini ukiweza, kwa sababu unataka, utakuwa umepona magonjwa yako yote, kwa sababu uwezo wako, ile hali ya kukaa katika hali ya utulivu, ukiwa katika hali ambayo haina kelele, katika hali ya upeke yako, ukaweza kufumba macho, ukaweza kujiangalia kwenye paji lako la uso, kati ya jicho na jicho, pale watu wanasemaga jicho la tatu, katika hali ya ukiwa umefumba macho, unaweza ukawa unavuta pumzi kwa ndani na kutoa kwa nje, unavuta pumzi kwa ndani na kutoa kwa nje kwa muda kadhaa, lakini wakati huo huo ukiruhusu kutokuwa, ukijitahidi kujiachilia, yani usiwaze chochote, lakini ikitokea wazo likaja usishindane nalo, liachilie, litapita.
uliachilie.
Kwa sababu ukiwa kwenye safari unakwenda Morogoro, ukifika Chalinze ukaona mananasi hushuki, kwa sababu umeona mananasi na vibao vya mbuzi pale, bado safari inaendelea, unaviona alafu unaendelea na safari. Ukiwa kwenye meditation, ruhusu hali yoyote utakayoiona ipite. Ukiweza kufanya hivyo kwa muda wa nusu saa mpaka lisali moja, kwa mara kwa mara, lakini mara nyingi kipindi cha asubuhi au kabla ya kulala, kila kitu chako kitafunguka.
Na hapo kwa kuongezea hapo, niliona hapa tafiti zinasema meditation ni nzuri sana hasa hizo nyakati za asubuhi na usiku, kwa kuwa wakati wa asubuhi mwili unakuwa kuna mawimbi yanaitwa beta. Ni muda ambao unaweza kuprogramu akili yako iweje. Kwa hiyo ukiweza kutuliza akili na usiweze kufikiria kitu chochote na kuacha
Okay.
vitu vitokee, utajikuta wewe unapata matokeo makubwa kuliko ambaye kila muda unawaza, kila muda unataka kufanya hiki.
Yani let it be.
Yani ubongo uko scattered, yani haufanyi kitu ukamaliza, lakini bado kile ambacho unafanya sio kwa usahihi.
Yeah. Maana nilikuwa na ndugu yangu ambaye ni mdogo wangu kabisa. Yeye alikuwa na tatizo kwamba alikuwa vinakuja vitu kama 100 kwa pamoja anataka vifanye. Anawasha jiko apike chai. Wakati chai bado haijachemka anawaza anatakiwa nipige pasi. Anaenda anawasha pasi, akiwa ananyoosha anakumbuka kwamba nimeacha chai jikoni. Anaacha pasi huku anaenda kuipua chai. Wakati anaipua chai anakumbuka kwamba kuna ndoo iko nje. Kule pasi kama ameiacha mezani inaanza kuunguza nguo na nyumba ingeweza kuungua siku hiyo. Mpaka akafika hatua anasema anatafuta mtu wa psychologist, mtu wa psychology ili aweze kumfanyia counseling. Sasa na bahati nzuri yeye alitambua kwamba lile ni tatizo. Kwa sababu alivyotambua kwamba kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja hili ni tatizo.
Alikuwa anaweza kujitambua, akili ipo scattered,
Anataka akawa anatafuta namna gani ya kuweza kutuliza akili kwamba nikisema nafanya hiki kwa wakati huu nafanya hiki. Na kweli alibadilika. Sasa hivi hata ukiongea naye kawaida na notebook anarekodi, yani hata kama ni maongezi tu ya kawaida, kama kuna kitu anataka kuahidi lazima aandike ili mwisho wa siku
na atekeleze na asichanganye vitu
Kwa hiyo kuandika ni aina moja ya kufanya akili zetu zirelax, ni aina moja ya kufanya akili yetu ifunguke.
na kuongeza clarity.
Mimi unaponiona nina mara nyingi katika magrupu yangu, katika maeneo ambayo ninakuaga ninatoa elimu, ninasoma, ninasikiliza mahali, lakini wakati huo huo, wakati nasikiliza huku naandika, nikija kuandika najikuta katika sentensi ninayoiandika naweka na ya kwangu. Kwa hiyo mwisho wa siku, kumbe ili akili ifunguke, kuna vitu vya kukusaidia akili kufunguka. Hiyo ni njia nyingine ya meditation ambayo ni nzuri sana. Lakini njia nyingine ni njia ya kula vyakula sahihi. Kama hauli vyakula sahihi, kwanza meditation haiwezekani kukufanyika. Huwezi kufanya meditation kama unakula vyakula ambavyo unavitoa roho, kwa maana ya katika vinamwaga damu. Haijalishi ni damu nyingi au ni damu ndogo. Chochote chenye damu, ukiwa ni mtu wa kufanya meditation itakuchelewesha.
Utajikuta tu huwezi, kwa sababu ya zile stress za vile viumbe wakati wa kutoka uhai wake, zile stress zinahamia kwetu sisi ambao tunakula nyama, samaki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unakula mboga za majani, kama unatengeneza smoothie, unatengeneza green juice, yani ni kitu ambacho hata mimi siwezi kuelezea kwa undani ni nini kinatokea, kwa sababu unajishangaa, yani wewe umekuwa ni mtu wa kureason. Ukisha kuwa ni mtu ambaye unaweza kucontrol hasira, kwamba unaona kitu kimekukasirisha, alafu unajua huyu bwana amenikasirisha, ila basi acha niachane naye.
Ukiweza kutambua muda wa kukasirika, muda wa kutokukasirika, maamuzi sahihi hapa nifanye ni yapi.
Ambayo ni akili sasa hiyo. Kushindwa kufanya hivyo, kushindwa control hivyo ndio ugonjwa wenyewe wa akili. Kwa sababu unapokasirika kwa muda mrefu, ukamkasirikia huyo anaye ambaye yeye wala hajui kama hata amekukasirisha, unazidi kuumiza mwili, kwa sababu ukikasirika misuli ya uso ina contract, ukikasirika misuli ya ubongo ina contract, ukikasirika misuli ya uti wa mgongo, matokeo yake wewe ni mgonjwa wa kulazwa.
Na wanasema kuna ile nyongo inamwagwa,
Ya kumwaga ile nyongo asidi inamwagika tumboni, vidonda vya tumbo,
asidi inamwagika tumboni, mwisho wa siku unajisababishia vidonda vyako, yaani unajipa adhabu kwa makosa ya mtu mwingine.
ambayo ni kwa kutokutambua, kwa sababu ukiachilia hii ambayo nimesha experience mara nyingi, ukiachilia yule ambaye amekukosea inakuwa ni rahisi sana kutambua kwamba amekosea. Lakini ukisema una fight back, una revenge, unalipiza kisasi, battle inakuwa ni kubwa na damage inakuwa ni kubwa, kwa sababu unaharibu mwili wako, unaharibu mahusiano, unaharibu kuruhusu hali ya furaha na hali ya akili kufanya kazi na kuruhusu iendelee.
Okay. Na dokta, hapa vipi kuhusu mazoezi? Mazoezi kuhusu muda wa kupumzika, kulala, kwa sababu naona sasa hivi watu wengi hatulali. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine amefanya kazi, amerudi nyumbani saa 4, saa 4 za usiku, hapo hapo ndo amerudi nyumbani, aanze kula, chakula chake atakipata saa 4, atafanya kazi hapo nyumbani, kuja kulala saa 7, inabidi tena amke saa 11 atoke. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta ule muda wa kupumzika haupati, na mwisho wa siku tunavyojua nature ya miili yetu inahitaji kupumzika, hasa ubongo unahitaji sana muda mwingi wa kupumzika.
Ndugu mtangazaji, mimi sijui, lakini nilitamani haya maswali ambayo tunaulizana hapa tulikuwa tunafundishwa wakati tuko sekondari, kwamba hizi ni basics. Kila mtu akizijua tangia katika shule za msingi huko na sekondari, inakuwa ni rahisi sana, kwamba kumbe kulala maana yake ni kuruhusu kila kiungo, kila organ ifanye kazi yake accordingly kama ilivyokusudiwa. Mwili unatoa sumu kuanzia saa 4 ya usiku mpaka saa 8 ya usiku. Baada ya hapo unakuwa umepumzika tu. Lakini pia kupumzika kwenyewe ni kwa aina gani? Ni vibaya sana kulala usiku ukiwa umelalia tumbo, kulala kifudifudi. Na mimi nilikuwa mmoja wa walalaji wa hivyo. Sijui ni kwa nini, lakini nilikuwa nimezoea hivyo. Ni mbaya. Itakupelekea maumivu makali sana ya mgongo, itakupelekea discomfort. Na ukishaumia mgongo, manake hakuna akili itakayofanya kazi hapa. Hakuna ubongo utakaofunguka, kwa sababu kila kitu ukishakuwa na maumivu of course katika sehemu yote ya mwili, hakuna mahali ambapo ubongo utaweza kukusaidia, kwa sababu mwisho wa siku unaanza kuhangaika na hayo maumivu, unaanza kufikiria namna gani utaondokana na hayo maumivu, unaanza kupata stress, unaanza nini. Kwa hiyo kupumzika ni muhimu sana, kulala ni kuzuri sana, lakini pia kuwa na muda wako, kuwa na muda wa kurelax kabisa. Yani kwamba mimi ninashughulika na masuala ya wagonjwa na tiba na lishe, lakini sio kuanzia Januari mpaka Disemba naongeleaga wagonjwa tu, naongeleaga lishe tu. Natakiwa na mimi niwe na muda wangu wa kufanya vitu vingine, wa kuenjoy, wa kuwa na watu wengine tofauti, yani kuwa na maisha, kwa sababu mwisho wa siku lazima uishi. Maisha sio vita kama ambavyo tunaaminishwa kwamba maisha ni vita. Sio kweli. Ukitengeneza vita ni ya kwako mwenyewe. Ukiona kuna watu wanakula bata mahali alafu wewe unakula unachokula mwenyewe huku, sio kosa lao, ni wewe mwenyewe hujajipanga kisawasawa.
Ruhusu kupata furaha, ruhusu akili ifanye kazi, funguka, ili mwisho wa siku uweze kuenjoy na kufurahia kuishi maisha bila magonjwa, kwa sababu kuishi bila magonjwa inawezekana sana.
Kwa hiyo ili uweze kuishi bila magonjwa, unatakiwa uzingatie chakula, unatakiwa uzingatie mazoezi sahihi, fanya meditation, tenga muda wa kupumzika, pumzisha mwili, kutana na watu, akili itulie. Usiwe mtu wa wewe kila kitu ni wewe. Wewe kila siku wewe na mitandao, kutoka mtandaoni ni simu, TV, kulala, kazi. Inafika hatua mpaka ubongo una overload.
Yeah.
Kwa hiyo ili uweze kushika vitu vipya, na maana nature ya miili yetu ni kufanya hizo locomotions. Kwa hiyo kama huwezi kufanya locomotions, ujue tu ugonjwa unakutafuta. Hakikisha unakula chakula sahihi kama ambavyo dokta amesema, 80% ya 100% ili uweze kuwa na afya. Kwenye 100%, 80% ni afya, ni vyakula na 20% ni mazoezi.
Mazoezi sahihi.
Na mazoezi sahihi unapata wewe kwa kusikiliza mwili wako na kufanya kitu sahihi. Kwa hiyo ndugu watangazaji tu, ndugu wasikilizaji wetu, tuko hapo na tunaelekea awamu ya mwisho ambayo ni awamu ya maswali na majibu. Kwa hiyo kama una swali tutumie kwenye namba 0754 501193 au kwa namba 0746 95 67 74, 0746 95 67 74. Kipindi ni Turudi Edeni, na lengo la kipindi hiki ni kuendelea kukumbushana tuweze kuishi maisha yenye furaha na kwa njia za asili. Kama jina ambavyo linasema Turudi Eden, tunarudije Eden? Tunarudi Eden kwa kufanya vile ambavyo mwili asili imetuumba tuwe. Na kila siku tutaendelea, kila Jumamosi tutakuwa tuko hapa kukumbushana juu ya hivyo vitu. Tunaenda break fupi, tukirudi tutaendelea na maswali yetu. Karibuni sana.
When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. Where you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. You're almighty and all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus says yes, nobody can say no. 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 I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. Where you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control.
Hii ni Mtawala Radio Online, duniani kama mbinguni.
Can do, 'cause it all belongs to you. You're almighty and all powerful, and belongs to you.
Sikiliza Mtawala Radio kupitia www.mtawalaradio.online.
Say no. When Jesus says yes, nobody can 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 say no. When Jesus says yes, nobody, 'cause he's in control. There's no limit to what
Yes, ndugu wasikilizaji wetu hapa Mtawala Radio, duniani kama mbinguni, tunaendelea na kipindi chetu hapa cha Turudi Eden. Kipindi hiki kipo kila Jumamosi saa 11 mpaka saa 1 usiku, na tunaendelea na kipindi chetu. Kwa hiyo tupo na Dr. Praxeda Makanshu kama kawaida, na hapa dokta tungependa atutajie au atupatie mwongozo wa kila mtu ambaye anaweza akaufuata ili aweze kuondokana na matatizo ya afya ya akili au kuweza kujikinga, au kama upo kwenye tatizo tayari, namna ya kuondokana nalo. Karibu dokta.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni vile tu labda niongee in summary form, kwa sababu yote ambayo tumeanza kuongea tangia saa 11 mpaka saa hizi ndio namna yenyewe ya kufanya watu wawe na akili sahihi. Kitu cha kwanza, mtu ukiamka ni vema sana kufanya mazoezi. Watu wengi kwa sababu ya maisha na nini, tuna hiyo kwamba sasa mazoezi nitafanya saa ngapi, nikakimbia daladala saa ngapi, nifike kazini saa ngapi. Lakini hiyo kazi ambayo naikimbilia ni ile ndio hiyo hiyo ambayo siku ukiwa umeumwa, yani hata kabla hujalazwa tayari wameshakuwa na mtu mwingine wa kusaidia kufanya kazi zile ambazo wewe sasa hivi wakati unaumwa unakuwa huwezi kuzifanya. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kutengeneza muda wa kufanya mazoezi. Na mazoezi sahihi. Mazoezi ya nusu saa kutembea ni sawa, au mazoezi ya viungo ndani ya nusu saa kama huwezi kwenda kutembea kwa mbali, ni mazoezi sahihi ya kuactivate mwili na kuactivate viungo vyetu. Baada ya mazoezi ni vyema sana kunywa maji ya uvuguvugu asubuhi, angalau glasi moja ama mbili, na lengo ni kwa ajili ya kusafisha tumbo, kwa sababu tumbo ndo viungo vyote, mpaka ubongo unachukua chakula chake kupitia tumboni. Kwa hiyo kama utakuwa tumboni kwako kuko congested, tumboni kwako kumejaa zege ambalo halitoki, usitarajie kwamba utakuja kuwa na uwezo mzuri sana wa kufikiri kama unakuwa uko constipated. Baada ya maji, kumbuka tumesema kama unaendelea kunywa maji yenye fluoride, kama unaendelea kupiga mswaki na dawa zenye fluoride, niamini mimi, uwezo wako wa kufikiri lazima utakuwa una shida tu, kwa sababu sio amri yako wala sio uzembe wako, ni kwa sababu zile chemicals zinakwenda kuharibu hiyo, unatengeneza ukungu kwenye ubongo. Sasa ukishakuwa na ukungu, manake uwezo wa kujipambanua unakuwa kidogo ni mdogo.
Kwa hiyo dokta, kwenye upande wa dawa za meno na maji tufanyeje?
Tuna uwezo wa kutengeneza dawa wenyewe. Kama huwezi kutengeneza, mimi ninatengeneza dawa, lakini na watu wengine wanaweza kutengeneza, kwa sababu vitu vya kutumia kutengeneza dawa vinapatikana kwenye majumba yetu. Kipindi sio rafiki sana, kwa sababu sikuja hapa kwa ajili ya kutangaza vitu ninavyotengeneza mimi, kwa sababu inakuwa ni biashara. Lakini ukinifuata nje ya hapa nitakuelezea. Lakini pia ninachotaka kukwambia, kuna vitu ambavyo unaweza ukatumia ambavyo ni rahisi sana. Una karafuu, una pilipili mtama, una chumvi ya mawe, una mdalasini, una chumvi ya mawe. Vyote hivyo ukiweza kuvichanganya katika ratio ambayo kulingana na familia yako, ukasaga ukapata unga, utapata dawa nzuri sana. Hutakaa umwe meno, lakini pia magonjwa ya koo ambayo yanasababishwa sijui na ulaji wa vyakula ambavyo havifai, utakuwa umejitibia. Wakati huo huo unapiga mswaki, lakini wakati huo unakuwa umejitibia magonjwa hayo. Lakini katika maji ninasisitiza sana, mimi ninachofahamu kwa sasa hivi ni mawe ya shungite. Ukiweka mawe ya shungite utakuwa umeondoa hizo fluoride, chlorine na heavy metal. Heavy metal ni madini ambayo ni mabaya, ambayo yako kwenye maji na ambayo haswa yanasababishia sana kupata nyufa kwenye utumbo wetu.
Na vipi kuhusu kuweka mkaa kwenye maji?
Kwa sababu ya ile carbon ambayo ipo kwenye mkaa. Mkaa ni mzuri sana ukiwa kwenye maji kwa ajili ya kuondoa bakteria. Mkaa unaondoa bakteria kwenye maji hata kama utakuwa hujayachemsha, lakini mkaa sina uhakika kwa sababu sikujapima maji yake kama utaweza kuondoa fluoride, lakini ni mzuri sana kama huwezi kupata madini ya shungite, lakini mkaa unafaa sana ukiweka kwenye maji yako ya kunywa kwa ajili ya kuondoa bakteria.
Na kwa mfano hapo umesema tukiamka tuanze na maji ya vuguvugu tufa.
Maji ya uvuguvugu ya shungite tunywe, lakini wakati huo huo tengeneza au ni green juice au ni smoothie. Hivi ni kwa ajili ya kuongeza oksijeni kwenye ubongo. Ubongo unahitaji oksijeni ili damu iweze kuzunguka kwenye ubongo. Chakula cha ubongo ni hewa nzuri, na ili upate mzunguko mzuri, madini ya zinc, madini ya kopa, madini ya carbon, ambayo madini haya utapata kwenye mawe ya shungite. Na baada ya hapo kwenye green, yani ile green kijani, green juice ambayo inapatikana, maana watu wananiuliza ati green juice inatokana na nini? Mimi sielewi ni kwa sababu ya Kiswahili hiki au ni nini. Juice ambayo ya mboga mboga ndio green juice. Juice ya mboga mboga glasi moja tu asubuhi inakutosha sana kufanya mwili wako uwe nje na magonjwa, lakini pia ikufungue kwa sababu ina antioxidant properties. Mwili ukishakuwa na sumu, ubongo unachanganyikiwa, haujui, hautakupa taarifa nzuri. Kwa sababu ili ufanye vizuri lazima taarifa ya nini ufanye imetoka kwenye ubongo. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya vitu vya kama mwendo wazimu, japo sio mwendo wazimu, ni ndio taarifa ambayo yeye ameipata kutoka kwenye ubongo wake. Kwa hiyo afya ya akili inategemeana kwamba ufanye mazoezi, unywe maji sahihi, ule vyakula ambavyo vina uhai kwa maana ya ubichi, kama ni mboga mboga kwa mfumo wa smoothie au juice, au ule matunda au ule smoothie ambao utakuwa umechanganya matunda na mboga mbichi. Lakini unahitaji relaxation, unahitaji kupumzika. Tunahitaji kuwa na kawaida ya kulala mapema. Wazazi ambao tunawaacha watoto kwenye TV, mtoto anaangalia TV mpaka saa 6 ya usiku. Asubuhi kaamka saa 11, kaenda kulala saa 6, saa 11 ameshinda huko na hectic za shule za hapa na pale, amerudi ana homework, amemaliza na katuni. Siku hizi simu naona watoto ndo wanapewa katuni. Ile mchezo wa kwenye katuni ndo ubongo unacho, ndo una chakula cha ubongo wa mtoto wako. Kwa sababu muda wote yuko kara kara kara, hamna kitu anachojifunza, mara anakimbia, mara anacheka, mara anafanya hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku yani unakuta hicho hicho ambacho anakiona kwenye katuni ndo akili. Mara leo yaani kafungua redio kaacha, kawasha TV kaacha, angalia simu kaacha. Yani ni shida ambazo tunawatengenezea watoto wetu. Ndio maana hata katika kukua kwao wanashindwa kutulia na kufikiri. Ili waweze kuwa sawasawa, mtoto lazima awe na utaratibu, na utaratibu ataupata kutoka kwa wazazi. Kama ni muda wa kulala, yani hakuna mjadala, ni muda wa kulala. Kuna mahali nimeona, nimetembea nikakuta mzazi ameweka ratiba ya kula watoto kwamba siku ya Jumatatu watakula chipsi, siku ya Jumanne watakula mayai, siku ya Jumatano watakula kuku, siku ya Alhamisi watakula baga. Sasa nikawa najiuliza kama kumbe anaweza kuweka ratiba hiyo, mbona asiweke hata ratiba ya kwamba akirudi kaoge kalale, akiamka ataangalia TV kwa muda fulani, baada ya hapo saa mwisho wa kukaa sebuleni eti sio naangalia vitu gani ni saa 3 mpaka saa 4. Mwisho ni kulala, kwa sababu asubuhi ataamka mapema saa 11 ajiandae, kama ni gari inakuja kumchukua kumpeleka shule, limpeleke akiwa alikuwa amepata utulivu na usingizi wa kupumzika wa kutosha. Mkiangalia watoto wetu wakiwa wanaenda shule ambao wanafuatwa na magari majumbani, watoto wanakuwa wamelala. Ina maana hawajapata muda mzuri wa kupumzika, na kipindi ambacho muda mwili ulitaka kutoa sumu ndo mwili ambao yeye bado, ndo muda ambao alikuwa yeye bado anaangalia TV. Kwa hiyo mtu wa ndani anataka kulala, wa nje anataka kuangalia TV. Matokeo yake mtoto haelewi. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna haja kubwa sana, ili uwe na afya njema lazima ule vyakula sahihi, vyakula asilia. Sio kwamba utaishi kwa juisi, sio kwamba utaishi kwa smoothie, lakini kwa mfano Sea Moss yenye bladder rack. Bladder rack ni kwa Kiswahili wanaita kisafisha kibofu. Hii jeli, kwa sababu sasa hivi Sea Moss ipo, ni biashara ya kila mtu mtaani, lakini naomba mtafute Sea Moss ambayo inatengenezwa na watu ambao lengo lao, nia yao na energy yao ni kukufanya wewe upone. Na ile lengo la Sea Moss ni kukupa madini ambayo yamepotea kwenye mwili mpaka ukaanza kuexperience magonjwa. Ukishapata foundation ya mwezi mmoja, baada ya hapo utakuwa umesha take off tayari, umeshajua vyakula gani huo unakula, utakuwa uko huru. Ndio maana nimesema huu mwezi ambao wewe umenisikia, kesho tunaanza, kesho kutwa, sijui kesho tarehe 1, Anza kusema mimi sasa magonjwa basi. Na ili yawe basi, hakikisha unapanga ratiba yako, utakula nini nyumbani kwako, blender isikose nyumbani kwako, lakini wewe uwe ni mpishi. Kama sio wewe, mke wawe ni mpishi, kama sio mke ni mtoto, kama ni mdada msaidizi. Yani jadilianeni nini tunakula, tunapika kwa staili gani, kwa sababu vyakula tunavyokula, mafuta tunayopikia, vyote vinachangia afya ya akili kuwa sawa sawa. Uwezo wa kufikiri, vyakula ambavyo ni junk foods, vyakula ambavyo ni fried na tunavifry kwa yani una fry chakula ambacho ni genetic modified, unakifry kwa mafuta ambayo ni refined. Matokeo yake unakula vyakula ambavyo haviupi mwili afya, na matokeo yake unajikuta mtoto yani anakuwa ni mzigo bila sababu. Wazazi wanastaafu, kiinua mgongo chote kinaishia hospitalini, na kikishaisha na yeye anaishia. Baba kaondoka, kaacha umaskini, lakini alikuwa ni mtumishi. Sasa maana yake ni nini? Kwa hiyo elimu zetu ambazo tuko nazo, mimi naomba tuzikufanyie conversion. Watu ninawa encourage sana kuanza kutafakari, turuhusu kuanza kufikiria yale ambayo tuliambiwa kwamba sisi hatuwezi kuyafikiria kwa sababu sisi sio wataalamu. Kila mmoja wetu, mimi naomba niwaambie, ni mtaalamu kabisa, kwa sababu yule ambaye tunamuita mtaalamu ni mtaalamu katika hali ambayo yeye amesetiwa vile.
Hapa dokta, nimepokea swali kwa mtu anauliza, je, ubishi ni tatizo la akili?
Ubishi ni tatizo la akili kwa sababu mtu hayuko tayari kupokea kitu kipya. Kuna ambacho yeye anakiamini, anachokijua. Haruhusu mtu kupokea, yani haruhusu yeye kupokea kitu kingine ambacho yeye hakifahamu. Kila alichoaminishwa ndio hicho ambacho anajua anakijua. Kumbe hata hicho alichoaminishwa bado yeye hakijui, alafu hata kitu kipya hataki kukisikia. Kwa hiyo ubishi ni tatizo la afya ya akili.
Kwa hiyo ukiona mtu anabisha bila sababu, kila muda yeye kila kitu ambacho kinakuja kwake ni no, ni no, ni no, anaumwa.
Anaumwa. Yeah, anaumwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo bila shaka kwa kuwai hapa dokta, una watu gani maybe una shuhuda watu ambao unajua okay, huyu hapa au wewe mwenyewe ni shuhuda tosha?
Mimi mwenyewe ni shuhuda tosha, lakini pia naomba ni watu labda watembelee kwenye peji yangu ya Instagram. Kule kuna shuhuda za mwaka huu chache ambazo mtaweza kuona kuanzia watu walikuwa na matatizo gani, walikuwa na nini, lakini mwisho wa siku sasa hivi wanaendeleaje na wana matumaini gani na wakoje. Shuhuda, mimi nikisema ni mimi lazima mtu atasema najifagilia, lakini mwisho wa siku lazima nijifagilie mwenyewe kwa sababu nina uhakika na kile ninachokisema. Naomba niseme kuishi bila magonjwa inawezekana. Naomba tuondoke kwenye boksi. Naomba tuondoke kwenye yani tuondoke kwenye line ambayo tumesetiwa. Kila mmoja ameumbwa kwa makusudi, lakini kila mmoja ni mtaalamu, kila mmoja ana kitu chake anachokijua, na kila mmoja ana uwezo wa kuwa daktari wa afya yake mwenyewe, wa daktari wa familia yake, daktari wa jamii inayomzunguka. Hilo ndio ninaloweza kulisema kwa mwaka huu, kwamba tunatakiwa tujipongeze kwa sababu sasa sisi ni mabingwa wa kutibia afya zetu wenyewe.
Okay, ndugu wasikilizaji wetu wa Mtawala Radio, kama ambavyo tumesikia, sisi ni mabingwa wa afya zetu wenyewe. Afya ipo mikononi mwetu na ni jukumu letu sisi wenyewe kusimamia afya zetu ili tuweze kupona. Dokta, ningependa utupe nasaha za mwisho wakati tunaendelea kukamilisha kipindi chetu cha leo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi na saa zangu naomba niseme Watanzania, narudia hili neno, sio leo, sio kesho, wala sio jana. Nitalisema kila mara kwa sababu mimi ninaishi katika jamii ya watu ambao wanaumwa. Watu wengi wanaumwa, lakini uwezekano wa kupona upo. Naomba niseme, ukitaka kupata maarifa, kuwa tayari kuyapokea yale ambayo huyajui. Kuna watu ambao walifikiria mimi nina kituo cha afya. Mimi sina kituo cha afya. Mimi ukikutana na mimi umekutana na kituo cha afya. Kituo cha afya mimi natembea nacho.
Kwa hiyo wale ambao walitarajia kunikuta mimi nina kituo cha afya, lakini pia pengine nitakuwa nacho kwa baadaye, kwa sababu mtu kama ananisikiliza na anaona nastahili kuwa na kituo cha afya, ni jambo jema sana, kwa sababu hiyo ni wish ambayo najua kwa Mungu ni komandi. Kwa hiyo nitakuwa nacho. Lakini kwa sasa yale ambayo ninayasema, yale ambayo ninayashauri, naomba watu wayatekeleze kwenye mazingira yao. Ambao wanataka maelezo zaidi, labda wanataka yani niongee nao, kama kuongea nao, mimi ninapatikana, ninaishi Dar es Salaam Ukonga Mazizini. Kama unataka kunipigia simu, namba yangu ya simu ni 0754 50 11 93. Lakini page yangu ya Instagram ni P Makanshu, mtanipata sana.
Na dokta, una aina zipi za products?
Product nilizokuwa nazo mimi naunga kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya uji ambao unga huo nimetengeneza kwa mtama mweupe, na siku nyingine naweza nikaweka ndizi za bokoboko, siku nyingine nikaweka uwele, siku nyingine nikaweka magimbi, siku nyingine nikaweka ming'oko. Inategemea nimepata kitu gani cha kuchanganyia, au siku nyingine natengeneza unga wa mtama peke yake. Lakini pia nina Simos ambayo inaondoa sumu mwilini na kuzibua mishipa, lakini pia kusaidia sana watu wenye sukari na matatizo ya misuli na mifupa. Nina Stanise kwa ajili ya kuondoa uvimbe kwenye mwili, lakini pia nina madini ya shungite ya kuvaa kama bracelet kwa ajili ya kuzuia mionzi itokanayo na vyombo vya umeme, lakini na madini ya shungite kwa ajili ya kuweka kwenye maji kwa ajili ya kuondoa hizo fluoride, maanake maji yale ukiyanywa utaweza kutoa sumu kwenye figo na kwenye ini na kupeleka oksijeni kwenye ubongo. Lakini pia nina dawa ya asili ambayo inaitwa Ngukiza. Ngukiza ni dawa ambayo inasafisha damu kwa ujumla wake, kwa sababu magonjwa yote hayo yako related na damu. Kwa hiyo nina vitu vingi vingi tu pale, ukinitembelea nyumbani kwangu utaweza kuona. Ofisini kwangu ndo nyumbani kwangu, lakini ndo kiwandani kwangu. Karibu sana.
Ndugu wasikilizaji wetu hapa Mtawala Radio, umetoka kumsikiliza Dr. Praxeda Makanshu. Umekuwa nasi leo kwa muda wa masaa mawili toka pale saa 11 kamili mpaka hapa inavyoelekea kufika saa 1 kamili. Kipindi chetu ni Turudi Eden. Kipindi hiki kipo kila Jumamosi saa 11 mpaka saa 1. Lengo la kipindi chetu ni kuendelea kukumbushana yale ya asili ili tuweze kuishi maisha bila magonjwa na ili kila mtu aweze kufurahia uumbaji. Kipindi hiki kwa mwaka huu nadhani ndio tunaenda kwenye break kidogo ili na sisi tuweze kurefresh akili ili tuweze kuandaa vipindi bora na zaidi kwa mwaka ujao. Kwa hiyo kama utakuwa una swali, una changamoto yoyote, unaweza ukamtafuta dokta moja kwa moja kwenye namba zake au ukawasiliana naye kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo amesema. Namba yake ni 0754501193. Pia unaweza ukamfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama Instagram @pmakanshu au kwenye YouTube yupo sasa anatumia Life Revival Academy. Ulikuwa nami mtangazaji wako Davis Katunzi. Tukutane kwenye vipindi vijavyo na nakutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyetu hapa Mtawala Radio, duniani kama mbinguni. Asante dokta. Nawashukuru wapenzi wasikilizaji wetu kwa kutusikiliza katika kipindi chetu cha Turudi Eden na kutakia usikilizaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata vya hapa redioni. Tunaendelea na kauli mbiu yetu, duniani kama mbinguni. Tuendelee kuenjoy vipindi vyetu.